Mto Mirongo ni moja ya vyanzo muhimu vya maji vya Ziwa Victoria. Licha ya umuhimu wa mto huo uliopo jijini Mwanza, inaelezwa ongezeko la shughuli za watu hutumia chanzo cha mto huo na kutatiza ustawi wa mazingira ya eneo hili.
Kwa kweli hali ya mto au kwa mfano bonde mto Mirongo haliko salama kutokana na mazingira ya watu wanaoishi katika eneo hili, kwa maana nyumba zao nyingi zimeelekeza choo zao au vyoo au mifereji ya maji machafu kwenye mto. Kwa hiyo mto unakuwa muda mrefu ni mchafu kutokana na uchafuzi huo, na hizi gereji zinakuwa ziko zimeelekeza sana uchafu kwenye mto, aidha vifaa vya ujenzi, oili.
Kwa sababu yani mambo ya vijana, pamoja na kuwa kwamba hata sio vijana na ni watu ambao tu wazima wanajielewa. Choo kiko hapo, si chapo choo. Lakini sasa mtu kuitoa ile 300 ili kwenda kujisaidia, yani inakuwa ngumu, labda unakuta kwamba hana. Lakini pia hata kama hawa wanaofanya kazi gereji hapa, unamkuta labda hana hiyo 300 ya kwenda kujisaidia, kwa hiyo anaona hapa ni sehemu ya karibu.
Kilele cha wiki ya maji kinahitimishwa na zoezi la ufanyaji wa usafi wa mto huo lililoandaliwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria, ikiwa na lengo la kukumbusha jamii umuhimu wa utunzaji wa chanzo hicho.
Mazingira yanapochafuka ni kwamba wananchi kule wanapata shida, kuna matatizo ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tunashauri kwamba watu wahifadhi vyanzo vya maji, wahifadhi mazingira.
Yapo maeneo tumefanikiwa, tumetengeneza kingo za matete na miti, tumefanikiwa kuzuia huu mmomonyoko wa ardhi unaoona, kwa sababu huu mnaoona sio mchanga, asili ya huu mto ni mfinyanzi.
Haya maji haya yanakwenda ziwani, lakini baadaye mamlaka ya maji safi na taka wanarudisha kwa ajili ya kuja kutumiwa na wananchi.
Msisitizo wa wadau hawa wa mazingira ni kuendelea kutunza vyanzo hivyo ili kuwa chachu kwa uchumi endelevu wa taifa.
Ninyi sio halmashauri, lakini tumeshiriki kwa pamoja. Kwa hiyo naomba mwe mabalozi wetu mwambie na mnakotoka, usafi ni jambo la muhimu na ni kwa ajili ya afya ya kila mtu.
Kama timu nzima mmeona tumejitolea, tumefanya usafi, na hili ni kuhakikisha tunaendelea kuweka vyanzo vya maji kuwa salama na kuhamasisha wale watu wengine ambao hawajaweza hata kushiriki leo, lakini wakituona sisi wanaweza wakawa na mwamko wa kuona ni jinsi gani hata wao wataguswa kuweza kufanya usafi wa mazingira.
Ni mpango endelevu unaofanywa kila baada ya miezi 3 na Bodi ya Bonde la Maji la Ziwa Victoria kusafisha maeneo ya vyanzo vya maji vilivyo chini ya bodi hiyo.